Lakini pia kifungu cha 27 cha sheria ndio kimeeleza wazi pia kwamba shirika ndio lenye mamlaka pekee kuamua mtu au taasisi kuingia katika mkataba wa upangishwaji. Kwa hiyo hapa iko wazi. Sasa tukiwa kama masheha pia tuna jukumu pia la kusaidia kwa wananchi kuelimisha hichi, kwa sababu wengi wao wanaonekana kwamba hawajui, mtu anakuja akaekwa na mtu mwingine na mambo kama yanajitokeza. Lakini pia kuna aina za mikataba. Kuna mikataba ile ya muda mrefu na kuna mikataba ya muda mfupi. Mikataba ya muda mrefu hii ni aina ya mikataba ambayo isizidi miaka 5, maana yake kuanzia mwezi au mwaka mpaka mwisho miaka 5. Hii moja kwa moja mkurugenzi mkuu wa shirika anayo mamlaka ya kuamua ni tuingie katika miaka mingapi au kwa muda gani na mpangaji, na baadaye shirika likaingia katika mkataba huu. Lakini kuna ile mikataba ya muda mrefu ambayo hii inazidi miaka 5 na kuendelea mbele mpaka mwisho huko.
Shirika la Nyumba la Zanzibar, nyumba bora kwa maendeleo ya Zanzibar.